Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanashalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Ijumaa mujarab, Ijumaa munawar. Mbele yangu hapa nipo na mama wa Simba, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, maarufu kama Mama wa Fimbo. Mama wa Fimbo, uko vizuri?
Nipo vizuri, nipo sawa.
Uko sawasawa? Mbona kinyonge sasa?
Niwe kinyonge kivipi? Mi siko kinyonge, nipo vizuri tu, nipo poa, ndio.
Ndio, uko vizuri. Siku ya jana timu yako imecheza mchezo wake wa kwanza wa kirafiki baada ya muda mfupi kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kusimama kupisha timu zetu za taifa kucheza katika kuwania kufuzu katika kombe la dunia. Mnyama jana alishuka uwanjani katika mchezo wake wa kirafiki na akashinda bao 2-1 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kama shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kama mama wa Fimbo, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na timu yako? Je, ndio moto umeanza kuwaka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Hiyo sasa ndo ujue ndo Simba, hiyo ndo Simba, na Simba ndo tumeanza na ndo tunaanza. Kocha huyo ndo kocha, maana wanasema kwamba sisi hatuna kocha wa CV, hatuna kocha wetu hana vyeti, lakini sasa kwa sasa ndo wajue kwamba kocha wenye vyeti na kocha ambaye ana vyeti ni nani, ambaye mwenye kiwango ni nani.
Ndio. Ndio.
Wao kuna watu wengi wanazungumzia masuala kwamba sijui kocha, sijui sisi hatuna kocha, wenyewe wana kocha. Lakini tunashangaa sasa hao makocha wao ambao wana vyeti ambao vimepangwa mpaka meza zenyewe zinashindwa kuvimiliki.
Ndio.
Lakini makocha wao wameshindwa kuendesha klabu yao, wameshindwa kufundisha wachezaji wao. Naona sasa hivi ndo wanawafungia virago, wanawakimbiza. Sasa sijui hao ndo makocha au sisi wa kwetu ndo sio kocha.
Ndio. Hapa naona mama wa Simba umeanza kuwazungumzia watani zenu wa jadi Young Africans, ambapo kwa hivi karibuni kulikuwa kuna tetesi huenda Young Africans wakamtimua mwalimu wao Romain Folz kutokana na kile ambacho baadhi ya mashabiki wa Young Africans kuto kufurahishwa na namna ambavyo timu ya Young Africans inavyocheza.
Kocha
Mpaka hivi sasa taarifa hizo zinasemekana bwana, dili lile la kocha Roro, mwalimu mkuu wa timu ya taifa ya Madagascar, kwamba dili lao limekufa na mwalimu Romain Folz ataendelea kubakia ndani ya kikosi cha Young Africans. Mama wa Simba, una kipi cha kuzungumza?
mimi siwezi kuwazungumzia wale, ni dokeza, siwezi kuongelea hao. Wao wana focus na timu yao, wana focus na mambo yao. Kama nadhani yule sio kusema kwamba wanataka kumfukuza, yule kashafukuzwa. Yaani yule kafukuzwa, sio kusema kwamba anataka kufukuzwa. Umeshanielewa? Yule kashafukuzwa.
Ndio.
Kama nyie habari za ndani za chini ya kapeti si ndo tunazijua, yule kashafukuzwa. Si tulichowachezea mchezo, tulifanya mchezo mchafu, tukamleta yule kocha wao.
Ndio.
Yule kocha wao sisi ndo tulimleta, yani kwa kuwachezea mchezo. Tukamleta yule kocha, maana tunachokifanya sisi wao wanataka na wao wakifanye.
Ndio.
Tunachofanya wanataka wakifanye. Tuliwadanganya kwanza, tulicheza mchezo mchafu kuanzia kwenye yule mchezaji yule Conte.
Ndio.
Sisi kumbe tulikuwa tunamtaka Kante, wenyewe tu wakajua kwamba tunataka Conte, wakaenda wakamchukua. Kumbe yule mchezaji yule sio mchezaji yule. Hajawahi kufunga goli hata moja tangu ameanza kucheza mpira, hajawahi kufunga hata goli. Lakini kwa sababu walipojua kwamba sisi tunataka kumchukua, wakakimbia kwenda kumchukua kwa ajili ya kutukomesha.
Ndio.
Wakajua wanatukomesha, kumbe wanajikomesha wao. Tukawachezea mchezo tena, tukaenda kumchukua nani yule? Ni Gamondi ni nani? Yule ambaye alikuwa ni kocha wao wa zamani yule.
Kocha wao wa zamani yupi unamzungumzia?
Wa zamani huyu nani huyu sasa hivi huyu? Kuna kocha, kuna Gamondi, kuna nani yule?
Gamondi yuko Singida, mama wa Simba.
Yule mwingine yule.
Nani unamzungumzia?
Yupo kocha bwana, kocha nani yule? Anaitwa nani? Kijana, hebu naomba nikumbushe, kuna kocha wao mwingine ambao acha Gamondi, yule ambaye alikuwa na kipindi kile cha Mayele, kile kipindi cha Mayele.
Nasri Nabi.
Nabi, Binti una akili wewe. Yaani wewe kijana una akili. Yule Nabi tukawachezea mchezo tena mchafu, tukajifanya kama tunataka kumtafuta kocha, tumtafute Nabi. Nabi naye akawa akukataa. Nabi akaja hapa Dar es Salaam.
Kwa zile zote zilikuwa ni shengesha.
Sisi tulikuwa tunawachezesha mchezo. Umeshanielewa? Ili wafanye jinsi tunachokifanya na wenyewe wanataka wakifanye, wanataka kutukomesha.
Ndio.
Kumbe wanataka kutukomesha, wanajikomesha wao, tunawachezeshea mchezo. Kimbia kana kumchukua nani? Yule sisi tumekuja hapa kuongea naye, tukadai kwamba sasa ametuambia gharama kubwa. Kumbe ilikuwa sio gharama kubwa, sisi tulikuwa tunachezesha mchezo.
Ndio.
Wakamtaka, wakamfukuza kocha wao. Sasa hivi kashafukuzwa. Ina maana wanamtaka huyo.
Mama wa Simba, muda mchache uliopita hapo msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya mtu ambaye anaonekana kama anashangaa na anasema vile ambavyo wachambuzi wa kandanda wanavyosubiria taarifa kwa umma. Na wewe je, umeingia katika mkenge ambao baadhi ya wachambuzi wameingia kwamba Young Africans wanataka kumtimua kocha wao?
Sasa nani ashangae? Kama ni waandishi wa habari au labda wengine wa kuweza kushangaa. Si tuweze kushangaa. Tushangae nini? Kwanza jambo la kwanza, angalia tulivyoanza. Tumeanza jana tumepiga ngapi? 2. Tumepiga mtu 2 ambao ni mechi ya kirafiki.
Ndio.
Piga 2 ndio tunaanza. Tumeanza na nani? Na kocha wetu. Sisi makocha wetu, yule sio kocha. Ni kocha, ni kocha. Ila ni kama vile tunachezesha mchezo. Yule ni kocha.
Ndio.
Kwa sababu wenyewe si walisema kwamba sisi hatuna kocha, wenyewe ndio wana makocha. Sisi tuna meneja.
Ndio.
Umeshanielewa? Tuna meneja, tuna kocha wetu ambao ni Matola. Umeshaona kikosi jinsi alivyokipanga, jinsi kilivyocheza na jinsi kinavyo ushindi. Sisi tunachotaka ni ushindi. Hatuhitaji mambo mengi, hatutaki maneno, hatutaki kurumbana, hatutaki mambo gani. Sisi tunataka ni ushindi.
Ndio.
Tufurahi, tufurahi. Na furaha yetu sisi, hatupambane sisi na michezo ya ndani. Sisi tunapambana na michezo ya kimataifa.
Hapo hapo mama wa Simba katika michezo ya kimataifa ambapo mnyama Simba amewekeza nguvu zake kubwa. Tarehe 19 Simba anaenda kucheza na Nsingizini Hotspurs katika mchezo wake wa kutafuta kutinga katika hatua ya makundi. Unaenda kuona, unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Ni mwepesi ama mgumu kwa mnyama Simba katika kuitafuta ile hatua ya makundi? Tumezoea katika miaka hivi karibuni mnyama Simba katika swala la makundi, robo finali kwake yeye yamekuwa sasa ni mazoea. Tarehe 19 mnyama Simba anashuka dimbani ugenini.
Unauliza maswali?
Na kuuliza mama wa Simba.
Unauliza maswali, unauliza makofi polisi?
Na kuuliza mama wa Simba.
Unauliza makofi polisi? Sisi hatuna shida. Simba anapoingia polini, anapoenda kuwinda, haangalii kwamba kuna mnyama mkali au kuna mnyama ambaye sio mkali. Sisi tunapoenda popote pale, tunapofika popote pale, tunaenda kucheza mpira. Hatuangalii kwamba huyu ni mechi ngumu, hatuangalii mechi nyepesi. Sisi tunaenda kucheza mpira na timu yetu na vijana wetu sisi wanaenda kucheza mpira na wanatambua. Na tunaposajili tunasajili kimataifa. Hatusajili kama wanaosajili kama wanasajili si kwa ajili ya Simba, sajili kwa ajili si ya timu gani. Sisi tunasajili kwa ajili ya kimataifa. Mo anaenda kusajili kutafuta wachezaji kwa ajili ya kimataifa. Sisi tunacheza kimataifa na hatuogopi kusema kwamba mambo tutakapofika kule hakuna sijui ugenini, hakuna sijui tupo wenyeji. Sisi kama tunapoingia uwanjani, tunapoenda kucheza, tunaenda kucheza kimataifa.
Simba inaenda kucheza kimataifa. Tumewazoea mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba mkiwa mnatamba na kutembea kifua mbele kwamba mnyama Simba katika hatua ya kimataifa Simba hana shaka. Asubuhi ya leo tumeweza kumsikia afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali na akisema kwamba msimu huu Simba anaenda kurejesha makombe yote Msimbazi. Unaliona hilo likienda kutokea?
Shida iko wapi? Meneja tunaye. Meneja tunaye, kikosi tunacho, wachezaji tunao, wa kimataifa tunao. Shida iko wapi?
Hauoni shida?
Mimi sioni shida. Shida iko wapi? Mama wa fimbo nipo. Nimejituliza kwanza, yani sasa hivi naandaa kwenda kuwawekea mkono wangu kuonyesha fimbo wanapoondoka. Mimi kwa sababu sitaondoka, sitoenda huko. Ningekuwa naenda ningesema kwamba nitaenda kuwekea mikono tukiwa, lakini mimi sitoenda.
Ndio.
Kwa uzuru. Sio kusema kwamba labda kwa uzuru. Mimi watakapokaribia kuondoka, na sasa hivi wakati wanaanza kujiandaa tayari nimeshanyosha fimbo yangu, nimeshawabariki. Wanapoenda kule nina uhakika kwamba wanachoenda kukifanya tunaenda kuletewa heshima. Sisi tunataka heshima.
Ndio.
Tunaletewa heshima.
Hapo hapo unaenda kuwanyoshea fimbo wachezaji wa wekundu wa Msimbazi, Kuwabariki.
kuwabariki. Na fimbo ya magoli.
Simba safari hii kimataifa inaishia wapi mama Simba?
Maana nikisema kwamba itaishia wapi, Sisi Simba kama kawaida.
Unaiona wapi?
Simba inaenda mbali. Napoangalia mimi nikiangalia kwa macho yangu ninavyotizama. Yaani Simba inaenda mbali. Kama wote takuwa na mshikamano, kama takuwa kitu kimoja, kama jinsi tulivyo, nguvu moja. Simba nguvu moja, kuanzia mashabiki kuja kwa viongozi mpaka wanachama, wote tukawa kitu kimoja, sisi tunaenda mbali. Mimi naona mbali, lakini kama tutakosa ule mshikamano, mbali hatutoenda. Lakini tukiwa na mshikamano na kila kitu tukawa na umoja, tukashikamana, tunaenda mbali.
Simba anakwenda mbali. Mchezaji wa Simba Mohamed Bajaber ambaye tangu asajiliwe ndani ya kikosi cha Simba amekuwa na majeraha, amepona sasa, anaingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unamzungumziaje?
Sisi kwa mfano kama kikosi cha Simba tumesajili, hatutizami mchezaji mmoja. Tumesajili, tuna kikosi kipana. Tumesajili wachezaji ambao ni wengi, ambao ni wachezaji wa kimataifa. Tunasajili kimataifa. Ndio maana tunaposajili kimataifa, kwa hiyo tunasajili kikosi kinakuwa ni kipana. Huyo nani huyu Majabe, maana nitatukana mwanangu, hebu tuongee, maana maneno nayo ni mazito hayo.
Bajaber.
Wewe hebu angalia jamani, hebu hii midomo na sisi tumezeeka. Midomo hii tunapozeeka midomo inashikamana. Umeshanielewa? Sasa maneno mengine yataje wewe mwenyewe.
Ndio.
Haya, huyo kijana mimi ngoja nizungumzie kijana jamani, sitaonga maneno jamani, karibu jina la watu. Sasa sisi yule hata kama akipata majeraha pale pale kuna wachezaji wengine tunasajili kwa ajili ya kupanua kikosi kiwe kipana. Mchezaji mmoja akipata jeraha ina maana kuna mwingine atakayeingia akacheza. Kwa hiyo sisi hatuna shida, hatuna shida, hatuna shida.
Hakuna shida.
Hatuna shida.
Young Africans unaona wapi kimataifa?
Wao wajui, unauliza wao wenyewe wanaishiaga wapi? Si unawatambua? Mtu kishakuwa na roho ya kwa nini, maisha yako unakuwa na maisha magumu. Wao wana roho ya kwa nini, wale hawawezi kuendelea mbele. Sisi tumewasaidia kuanzia pale mwanzo, tuliwasaidia wakati wanaanza kwenda kimataifa, sisi ndio tuliowasaidia. Lakini wao waangalie msaada wetu ambao tunawasaidia, wanatufanyia mambo yaliyo mabovu. Sasa hivi wanatafuta kila njia ili kuharibu sisi wachezaji wetu. Kila mchezaji wanapomuona kwamba ya Simba ni mchezaji mzuri, mchezaji atatuvusha kutupeleka mbele, ndio wanataka wamwangushe, wanataka kumchukua. Lakini wanachokifanya hawafanyi kitu kizuri, ile ni roho mbaya. Wanawaharibia wale wachezaji, wanaharibia watoto ambao ni watoto wa mwanamke, wanawaharibia. Yule mtoto ana kipaji, Mungu amemwekea kipaji chake, lakini unaenda kukiharibu, unamchukua kwa ajili ya kwenda kumpeleka kumweka benchi. Hebu angalia wote waliowatoa Simba. Nyie mnapokuwa mnaangalia kwamba waliwachukua kwa ajili ya kuwapa msaada, wanaenda kucheza au wanaenda kuharibia vipaji vyao.
Mama Simba, tumalize. Ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji gani ambaye unamuhusudu sana ama unamkubali sana?
Kuna mmoja tu ndugu yangu. Ngoja nikae vizuri. Kwani kuna mmoja pale, kuna Kante pale, kuna Elie Mpanzu, jamani Mungu wangu mdomo. Kuna Elie Mpanzu, kuna Soa, kuna
Yaani mchezaji mmoja, tutajie mchezaji mmoja ambaye unasema da, huyu ni hatari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
mwana, mimi ni mama. Umeshanielewa?
Ndio.
Tukirudi nyuma, mimi ni mama. Siwezi kuangalia kwamba kuna mchezaji mmoja, kwa sababu unapokuwa unacheza, unapoingia uwanjani, unapocheza, hakuna mchezaji mmoja anayecheza, huwa wanacheza wote. Ila sisi ndo tunaoharibu tunapochagua kwamba eti kuna mchezaji mmoja. Hakuna mchezaji mmoja anayecheza peke yake. Kuna mchezaji anaingia uwanjani anacheza yeye mwenyewe, ni beki yeye mwenyewe, ni nani mwenyewe, na anafunga magoli mwenyewe. Hakuna wengine ambao wanaocheza nyuma yake.
Wanacheza kitimu.
Wanacheza kitimu. Wanasema hivi, usimsifu anayekimbia, msifu na anayekukimbiza. Sisi tunaharibu tunapoanza kusifu, tunasifu wachezaji wetu, tunasifu mchezaji mmoja. Huwezi kucheza kusifu mchezaji mmoja, sifu wachezaji wote ambao wameingia, wachezaji 11 wale wameingia uwanjani waenda kucheza.
Shukrani sana mama wa Fimbo wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Asante mwana.
Yes, wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Lukadi, Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, na siku hii ya leo tulibahatika kuwa na ugeni mama wa Fimbo alikuwa hapa ndani ya 69 Media. Tumezungumza mengi ya kimichezo. Nyuma ya kamera amesimama director Sultan Goma ambaye anasababisha kila kitu kana kwenda vizuri kabisa.